Kiukweli Zuchu amefikia sehemu ambayo hawezi kabisa kuambiwa na akasikia juu ya mwanaume wake ambaye yuko naye sasa hivi, kwa kile ambacho ye mwenyewe amedai hakielezeki in short. By the way, pia mi leo naweza nikasema hiki ni kichambo ambacho amekitoa Zuchu kwenda kwa ndugu zetu wale ambao mmekuwa mnahoji sana, mara hawaendani, mara ingebidi waachane, mara sijui kudeti na bosi wake, mara sijui kimeenda kimerudi. So leo pia Zuchu ameamua kuja na hili hapa hili. Mimi si mmoja kati ya watu hawa ambao wamewahi eti kutamani Zuchu kumuona na achana na mtu ambaye yeye anampenda. Ikiwemo basi mazungumzo yamekuwa mengi, kila mtu amekuwa anataja sababu ambayo hatamani kuona Zuchu ana date na Chibu D Diamond Platnumz, because huyu ndo mwanaume ambaye sisi tunafahamu yuko naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo. Sasa leo ameona so kesi, ngoja niwaambieni kile kinachonichanganya kwenye hili penzi hili. Nyinyi mmekuwa mnatamani kuniona mimi na mtu wangu ambaye tunapendana tunaachana. Yako mambo mengi ambayo mimi napata huku ndani siwezi kuzungumza. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Zuchu leo ameona isiwe kesi, ngoja nitoe ili hapa povu kwenda kwa wananzengwe. Na huu ni ukurasa ambao pia Zuchu amekuwa akishare na sisi mara nyingi momenti za mahusiano yake. Juzi unakumbuka pia aliposti clip ambayo ilikuwa inamuonyesha mpenzi wake huyu hapa akiwa amemtumia zawadi ya maua, na jamaa amekuwa anamjali kiukweli. Hapa ndugu zanguni wale boys, kuna kitu cha kujifunza hapo. Nachukua pointi hata mbili alafu unaishi nazo vipi? Kwa Zuchu mwanaume wake amekuwa anamtumia mazawadi kibao na anamchanganya ile kinoma noma. Unakumbuka pia aliletewa ile mdoli ambao alisema kwa hapa TZA Tanzania anaamini yeye ndo mwanamke pekee mwenye uwezo ama anayemiliki mdoli huu hapa wenye ukubwa ambao si wa kawaida. Sijui unakumbuka hii hapa hii. Lakini pia nitakukumbusha juzi wakati yuko Nigeria yale maua kutoka kwa bibi dadi wake, na amekuwa hapendi kabisa kuficha pale ambapo anakuwa anatumia zawadi na mwanaume wake huyu hapa ambaye amekuwa akitutambia. For sure mimi nimejikuta na enjoy sana na mahusiano haya hapa, na ningetamani pia aendelee kufanya hivi hivi kwa sababu nahisi hiyo siku atakapoamua kuonyesha huyu mwanaume ambaye anadate naye na anaitumaga hizi zawadi kila siku, kuna vitu huenda vitapungua kwa wananzengwe. So aendelee kufanya hivi hivi kama ambavyo Elizabeth Michael amekuwa akifanya kumficha mwanae. So yeye pia aendelee kumficha hivi hivi huyu bro huyu. Watu wengi tuendelee kutegemea tu kwamba maybe inawezekana basi akawa Chibu o nani, na itakuwaje usiku ambapo utakuja kutambua kwamba hata huyu mwanaume ambaye tunahisi ndo yeye ambaye anadate naye, kumbe mwisho wa siku si huyu ambaye tunafikiria. Yani cause watu wengi wanajua kwamba huyu anayemdate Zuchu mpaka sasa hivi huenda atakuwa Chibu, lakini mwisho wa siku unakuja kufahamu sio Chibu. Sijui utajisikia vipi mtizamaji. Ningetamani pia kuona maoni yako kupitia press ya maoni hapo down, lakini leo nakurudisha pia kwenye story ya siku, na hiki ndicho Zuchu alichokizungumza. Mimi naita kichambo kuja kwetu sie ambao hatutamani kabisa kuona haya mahusiano ya wawili hao hapa yanadumu au vipi vipi bwana. Asa basi ni sawa, pia inabidi nikupitishe pia kwenye kichambo cha Zuhura Bi Hadija, mtoto wa Kizanzibari. Ye leo bwana amesema Zuhura bwana sawa, anasema ukiona mtu anamng'ang'ania mtu ujue kuna vitu ambavyo havielezeki. Sijui mnaelewa nyinyi ndugu zangu ambao mmekuwa mnatamani kuona hili penzi linafika sehemu fulani hivi kama linakata. Amezungumza hivyo Zuchu, mkiona mtu anamng'ang'ania mtu jua basi kuna vitu ambavyo havielezeki kwenye hilo penzi. Hapa nafikiri itakuwa inaeleweka vizuri. Sijui kama kuna haja ya kuirudia mara nne hivi, cause mimi najua nyinyi ni waelewaji na mnaelewa vizuri tu. So hii hapa ni moja kati ya story ambayo Zuchu mwenyewe anashare na sisi na moment ambayo inamkuta kwenye mahusiano yake. Fahamu kwamba viko vitu ambavyo yeye havielezeki kwenye mahusiano ambayo anapitia sasa hivi. Hivi mwanamke wako kweli ana vitu ambavyo amewahi kusana navyo havielezeki kwa kumbukumbu zako kweli, au momenti zote zinaelezeka one by one, au vipi vipi bwana? Sema nini? Congratulations pia kwa huyu bebi wake Zuchu kwa kumpatia vitu ambavyo havielezeki, and that's why pia amekuwa anamng'ang'ania kwa sababu amekutana na hivyo vitu hivyo hapo vinaitwa vya sukari. By the way, pia tuna enjoy leo na niseme na dedicate kwako ngoma ya Zuchu hii hapa inaitwa Sukari. Na wewe pia uweze Kuenjoy na vitu ambavyo havielezeki kutoka kwa baby wako huyu hapo. Mimi niko place moja hivi ambayo ina kijiupepo fulani cha kwenda, lakini fresh tuko, najua tunasikilizana na lengo langu lilikuwa kukufikishia huwapo ujumbe kutoka kwa Zuchu. Tuenjoy pamoja. Dedication yangu leo kwako hiyo hapo inaitwa Sukari, enjoy nayo kutoka kwa Zuchu. Naitwa Samba, see you next time.